Mtayarishaji wa muziki kutoka hapa Tanzania aitwaye Master J. Huyu ni mkongwe kabisa kunako Bongo Flava, yani anayejua Bongo Flava nje ndani, maana amefanya kazi na wasanii wengi kinoma noma, na huyu ni miongoni mwa waasisi wa muziki wa Bongo Flava. Sasa Master J amezua gumzo kinoma noma na mijadala kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuibuka na kuelezea tofauti ya DIAMOND Platnumz na ALIKIBA. Yani amemchambua DIAMOND Platnumz madhaifu yake na ushindi wake, lakini pia amemchambua ALIKIBA madhaifu yake na uwezo wake, alafu akatoa tofauti kati ya DIAMOND Platnumz na ALIKIBA. Sasa twende pamoja ni kuelezea kile ambacho Master J amekiongea kuhusiana na DIAMOND Platnumz na ALIKIBA, alafu mwishoni uniandikie chini ya comment kati ya DIAMOND Platnumz na ALIKIBA ni nani ni mnoma zaidi kuliko mwingine. Sawa, kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Ukweli ni kwamba kwenye Bongo Flava bato ambalo limekuwa ni kubwa na limedumu kwa muda mrefu ni kati ya wasanii wawili ambao ni DIAMOND Platnumz na ALIKIBA. Yani bato lao limedumu kwa muda mrefu na limewaingizia watu pesa nyingi kinoma noma, maana kupitia ushindani wao kuna watu wengine wanapiga pesa humo ndani, mpaka imepelekea DIAMOND Platnumz akachoshwa kabisa na hilo bifu, akatangaza amani na akasema kwamba hapendi kuona anashindanishwa na ALIKIBA. Lakini pia kwa upande wa ALIKIBA na yeye amekula 50 zake, yani wamekuliana bati kinoma noma, na hiyo ni mpaka leo hii hapa DIAMOND Platnumz na ALIKIBA haziivi hata kidogo. Lakini chanzo ni bifu la Bongo Flava, yani bifu la kimuziki. Mashabiki wa ALIKIBA wanasema ALIKIBA ni noma kuliko DIAMOND Platnumz. Mashabiki wa DIAMOND Platnumz wanasema msanii wao ni mkubwa kuliko ALIKIBA. Sasa hapo kwenye huo mvutano umesababisha mpaka wasanii wenyewe waingie kwenye vita ya kweli. Sasa Master J ameibuka yeye kama profesa wa muziki na amesema kwamba DIAMOND Platnumz anafanya vizuri kwa upande wake, lakini pia ALIKIBA anafanya vizuri kwa upande wake pia. Akaanza kwa DIAMOND Platnumz akasema kwamba DIAMOND Platnumz hajui kuimba sana, lakini DIAMOND Platnumz ni entertainer. Yani DIAMOND Platnumz anajua kuburudisha watu, lakini pia DIAMOND Platnumz anaijua biashara ya muziki vizuri. Yani anajua afanye nini ili aweze kupata pesa kupitia muziki, kuanzia kwenye branding, ngoma ambazo anazitoa na vitu vingine kama hivyo. Master J akaongezea kwa kutoa mfano na kusema kwamba unaweza kujua kuimba vizuri sana, lakini ukashindwa kuuza mziki wako, bado utakufa maskini. Akasema kabla ya DIAMOND Platnumz huko nyuma kulikuwa kuna wasanii wengi kinoma noma na walikuwa wanajua kuimba ile mbaya, lakini wamekufa masikini kwa sababu wameshindwa kuufanya muziki wao kuwa biashara. Lakini DIAMOND Platnumz ni master wa business, yani anajua kuufanya muziki wake kuwa biashara, lakini pia ni entertainer. Sio mwanamuziki hodari kweli kweli kwenye kuimba, lakini anajua kuweka nakshi ambazo zinawafurahisha mashabiki kwenye muziki wake. Akaja kwa ALIKIBA na kusema kwamba ALIKIBA ni fundi kweli kweli kwenye kuimba, kuanzia kwenye kuitumia sauti yake, mashairi na vitu vingine kama hivyo. Lakini ALIKIBA amekosa entertainment, yani kitu ambacho anakifanya ni kizuri lakini hakina burudani ndani yake. DIAMOND Platnumz anaweza kukutolea wimbo ukakosa hata kujua maana yake ni nini, lakini ukapenda kusikia ule mdundo, kusikia maneno yake anavyoweka kwenye beats na vitu vingine kama hivyo. Sio hodari sana wa kuimba, ndio maana hata kwenye live DIAMOND Platnumz na ALIKIBA wakisimamishwa pamoja, DIAMOND atoboi kwa ALIKIBA hata kidogo, kwa sababu ALIKIBA ni professional kwenye kuimba zaidi. Ni kama Barnaba tu, anaimba vizuri kinoma noma, lakini ile burudani au nakshi kwenye muziki wake inakuwa ni ndogo. Lakini DIAMOND Platnumz kuimba sio sana, lakini nakshi kama zote. Ndio maana watu wengi wanapenda ngoma zake na mtaani zinavuma kinoma noma. Kwa hiyo amewatofautisha kwa mtindo huo, na kwa ALIKIBA bado muziki wake hajauweka kwenye engo ya biashara vizuri ili uweze kumuingizia pesa nyingi kinoma noma. Lakini unapokuja kwenye swala la kuimba kama kuimba, ALIKIBA yupo juu kuliko DIAMOND Platnumz. Lakini DIAMOND Platnumz ni mjanja mjanja, anajua afanye nini ili watu wapende. Yani in short ni kwamba anajua wasikilizaji wanataka kusikia nini kwa muda huo. Lakini ALIKIBA yeye anatoa kitu ambacho anakiona kipo sahihi kwa upande wake, na ni kweli kipo sahihi, lakini mwitikio ambao ataupata sio mkubwa kama yule ambaye anafata jamii inataka nini kwa muda huo. Hapo ndipo alipotofautisha kati ya ALIKIBA na DIAMOND Platnumz, alafu akasema kwamba mwishoni mtajijua wenyewe, sasa mchague ni nani bora kati ya ALIKIBA na DIAMOND Platnumz. Sasa na mimi hapa huu mpira na utupia kwako wewe hapo ambaye unanisikiliza, uniambie kutokana na huo uchambuzi wa producer Master J, uniambie.
Ni nani ambaye unadhani ni mkali kuliko mwingine, DIAMOND Platnumz au ALIKIBA? Hapo Master J ameelezea kwa uzuri kabisa na ameelezea in professional kabisa. Kwa hiyo kazi kwako. Mimi nashuka chini ya comment hapa kusoma ni nani ambaye atakuwa amemzidi mwenzie kura kwa wale ambao wamempigia kati ya DIAMOND Platnumz na ALIKIBA. Andika maoni yako hapo chini. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.